Ili kuwa content creator mzuri, kuna mbinu za msingi ambazo zinaweza kukusaidia kujenga watazamaji wengi watakao kufuatilia. Unataka kujua ni mbinu gani hizo? Hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili kupata taarifa kama hizi. Baada ya hapo, tuendelee. Hizi hapa ni mbinu tano za msingi kama nilivyosema awali. Namba 1, fahamu watazamaji wako. Chukua muda kuelewa watazamaji wako wanapenda nini, wana maslahi gani na ni changamoto zipi wanazokumbana nazo. Tumia muda wako kuchunguza ni maudhui gani wanayopendelea watazamaji wako, kwani maudhui yanapofaa katu hawataacha kukufuatilia. Namba 2, unda maudhui ya yenye ubora. Hakikisha maudhui yako, video, maandishi au picha, yana ubora wa juu pamoja na sauti kwa ujumla. Tumia vifaa vya kurekodia vilivyo bora kadiri uwezavyo na uhakikishe mazingira ya uwasilishaji ni ya kupendeza. Maudhui yanayovutia yanaweza kuwashirikisha watazamaji zaidi. Namba 3, kuwa na ratiba na msimamo. Tengeneza ratiba ya kuchapisha maudhui yako mara kwa mara, kwa mfano kila Jumatatu na Ijumaa. Kuwa na msimamo wa kuchapisha maudhui kwa wakati unaosaidia kujenga uaminifu na watazamaji wako, kwani watakuwa wakitarajia maudhui yako kwa hamu. Namba 4, jifunze na uboreshe ustadi wako. Endelea kujifunza mbinu mpya za uundaji wa maudhui kama vile video editing, matumizi ya vifaa au kuandika uandishi wa maudhui ya kuvutia. Tazama mafunzo mtandaoni, soma vitabu au jiunge na jamii za wabunifu ili kuboresha ubora wa kazi yako. Namba 5, jihusishe na watazamaji wako. Jibu maoni, maswali na ujumbe kutoka kwa watazamaji wako. Tumia comment section kushirikiana nao kama vile kufanya maswali na majibu au kushiriki maudhui yanayohusiana na maoni yao. Hii itawafanya watazamaji wako wahisi kuwa sehemu ya jamii yako. Nakupa bonus, kuwa na uhalisia. Watazamaji wanapenda maudhui yanayotokana na uzoefu wa kweli na sauti yako ya kipekee. Epuka kunakili wengine na changia maudhui ambayo ni yako binafsi.